Karibu tena rafiki na ndugu ambaye unahitaji kujifunza jambo fulani kuhusu Biblia. Na siku ya leo tunaangazia kitabu cha Yohana sura ya 17, ambako katika sura hii tutaangalia kipengele cha kumjua Mungu, lakini tutalinganisha na sura nyingine katika vitabu vingine kupata ujumbe ambao unaweza kutusaidia hasa kuhusu swala la uzima wa milele. Kitabu cha Yohana sura ya 17 ni sehemu kubwa ya kitabu hiki. Imeandikwa kwa ajili ya ombi, si ndio? Ambalo ya Yesu alikuwa anaongea na mkono, ujumbe ambao Yesu anaongea na Mungu na sio wanadamu. Kwa maana hiyo tunaweza kujua ujumbe huu ni mzito kwa sababu mwana anapoongea na baba anakuwa serious, na sio kwamba hawi serious nasi, lakini Yesu alivyokuwa akiongea na watu mara nyingi alikuwa anawaambia kila ambacho anaamini wanahitaji waelewe, na wakati mwingine alikuwa anatumia mafumbo. Lakini Yesu anapokuja kwenye ile ombi lake anaongea jambo fulani ambalo tunaamini linaweza kutusaidia na limebeba kila kitu ambacho Mkristo anakihitaji kama msingi wa uzima wa milele. Sura ya mstari wa kwanza wa Yohana 17, japo tutalenga Yohana 17:3, anasema maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu anamwambia Baba kitu gani? Ya kuwa wote ambao Baba amempatia Yesu, patia mwana, wape uzima wa milele. Ndio hii kauli inathibitishwa na kauli aliyosema Yesu kitabu cha Yohana 6:37. Tushie kuisoma kwenye baadhi ya somo, lakini hebu ni twende kule. Fungua Biblia yako Yohana 6:37. Anasema hivi, anasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na sehemu nyingine anasema hakuna ajaye kwangu isipokuwa amejaliwa na nani? Na Baba. Kwa hiyo sasa tunaweza kujifunza kitu gani cha muhimu, ya kuwa wote ambao wanapelekwa kwa Yesu anawapa uzima wa nini? Wa milele. Na anasema uzima wa milele ni upi? Uzima wa milele ndio huu, mstari wa 3 sasa. Na uzima wa milele ni, anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maanake swala la uzima wa milele linapatikana wapi? Yaani mtu akishamjua akamjua Baba na akamjua Mwana, anao uzima wa milele. Sasa swali inaweza likaja, namjuaje kwenye hali ya kupata uzima wa milele? Ni swala, ukisoma mstari wa 4 anasema hivi, mimi nimekutukuza duniani hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kwako. Mstari wa 6, angalia mstari wa 6 kwa makini. Anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, kanipa mimi na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa hiyo anazungumza kwenye muktadha gani? Anazungumza kwenye muktadha kwa maana ya hao watu, anazungumza akiwalenga wale ambao wamemkubali kwanza, wamekuwa karibu na yeye kwenye kila ambacho alikuwa akifundisha. Ndio maana akasema mstari wa 8 anasema, kwa kuwa maneno yako ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walimuelewa Yesu Kristo ya kwamba huyu japo sio msomi, japo hana hadhi kimaisha, lakini maisha yake yanadhihirisha kuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio maana kuna baadhi kabisa walimsujudia, mojawapo ni yule kipofu ambaye alipakwa matope na Yesu akamwambia kanawe kwenye kisima cha Bethsaida, na aliponawa, na kuna mazungumzo yaliendelea pale, lakini mwisho wa story anaambiwa wakati Yesu amekutana naye tena katika maeneo ya hekalu, anamuuliza, je, wamwamini mwana wa Mungu? Anasema, ni nani niweze kumwamini? Akasema, ni huyu anayesema nawe. Yule mtu akaanguka na kumsujudia. Lakini hata wakati anapaa aliabudiwa.
Kwa hiyo sasa tunaweza kusema kwamba ni watu waliomuelewa ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Kama alivyouliza watu wanasema anaita nani? Na Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Na Yesu akamwambia mwili na damu havikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye amemfunulia. Ndiye amekufunulia. Kwa hiyo kudhihirisha kuwa wale ambao walimpokea, ambao wamedhihirishiwa na Baba kupitia Roho Mtakatifu, ndio wanaopata uzima wa milele. Ngoja niwaambieni kitu kimoja kuhusu Yesu wakati anafanya hii huduma. Maisha aliyokuwa, huduma yake ilivyokuwa tofauti na huduma ya wengi ambavyo tunaifanya, huduma ya kwetu. Na hii ninaongea na wahubiri wa Injili, naongea na wachungaji, naongea na wainjilisti, na pia naongea na watu wote ambao wanataka kufanya huduma ya Mungu. Kuna kitu tunaweza kujifunza kwa Yesu ambacho ninaamini kitatusaidia wote. Yesu hakuwa analazimisha watu wamfuate. Tofauti kabisa na sisi tunavyofanya. Alikuwa anaita sema njooni kwangu mwe na uzima, ni sawa, lakini hakulazimisha watu wamfuate. Hakutumia mechanism za tuiteje, yani hakutumia lugha ya ushawishi kumfanya mtu avutiwe kumfuata. Aliongea ukweli na kulazimisha watu kumfuata. Kuna mahali watu walitaka kumsikiliza. Wanafunzi wake wanaambia watu wamekuja wanahitaji kusikiliza, akasema hapana, imenipasa kwenda kijiji kingine, twendeni mahali kwingine. Kuna wakati aliacha watu akapanda kwenye boti akaondoka. Haimaanishi ya kwamba alikuwa na tabia mbaya, lakini ninachotaka kuzungumzia ni kitu kimoja, ya kuwa Yesu hakutaka kujiaminisha kwa watu, kwa sababu alijua yaliyomo ndani ya watu. Kwa hiyo siri ya kupata uzima wa milele ni kumjua Yesu Kristo. Kwanza kumjua Baba. Sasa utamjua Baba kupitia nani? Kupitia Yesu, kwa sababu Yesu Kristo ndiye ametumwa kumdhihirishia Baba, kwa sababu hakuna yeyote. Kisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, ngoja tusome. Wengine wanahitaji tusome, imeandikwa. Mstari wa 18 anasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa Yesu Kristo ndiye alikuja kumfunua Baba. Lakini kuna mwingine akasema mbona kama ile alitosha. Ngoja tuende kitabu cha Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu amesema na sisi kupitia mwisho wa siku, si ndio? Zamani alisema na wanadamu kwa njia nyingi, hasa kupitia manabii. Tunafahamu hilo kwa udhahiri kabisa. Lakini zamani hizi Mungu amesema na watu kupitia mwana. Kwa hiyo mwana ndiye amekuja kufunua tabia ya Baba. Anaposema jina lako nimemdhihirishia, nilisema jina inamaanisha tabia, ni kudhihirishia hili nalo lisema. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6. Hebu twende, ni Kutoka 34 mstari wa 6 kama sijakosea. Ni mstari, tuanzie mstari wa 5. Japo ni mstari, tuanzie mstari wa 5. Anasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu, ni Kutoka, si ndio? 34 mstari wa 5. Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huku akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Hapo ndio kwa tunaanza jina la Bwana, ambapo jina la Bwana inamaanisha tabia. Sasa kumjua Yesu na ili kupata uzima milele unafanyaje? Twende kwenye lengo ambalo unaweza kulifanyia kazi. Ukweli unahitaji kumfahamu Mungu au kumfahamu Yesu Kristo, yote mawili yanahitajika, si ndio? Maana hakuna anayesema ninampenda Baba na mkana Mwana akapata uzima milele. Ukisoma kitabu cha Yohana, sura waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, kuna kitu ni sura ya pili if I'm not mistaken. Sura ya pili mstari wa 23 anasema kila amkanaye mwana hanaye Baba, amkirie mwana anaye Baba pia, si ndio? Kwa sasa ili Biblia inatufundisha kwamba inabidi tumjue Yesu Kristo. Anasema uzima ndio wakujue Wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa unahitaji, unamjuaje sasa? Kwa maana ya kuwa na amani na yeye, kumjua, kushikamana naye, kumfahamu, kwanza kujua jina lake. Sasa Yesu anasema nimewajulisha jina lako. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Roho Mtakatifu, si ndio? Unamwomba Baba, si ndio? Lakini atakaye kudhihirishia mwana ni nani? Ni Roho Mtakatifu, si ndio? Ndiye wakala aliyewekwa ambaye ni Mungu pia kudhihirisha. Anasema ndiye Roho anayeshuhudia juu ya habari ya Yesu ni nani. Kwa hiyo unapoomba, unapohitaji kwa Baba kupitia jina la Yesu, ombi lako litakwenda tu. Hata kama hujazaliwa mara ya pili, hilo ombi litakwenda. Ombi la wokovu linajibiwa, halina makorogation. Yaani mtu anahitaji kuokolewa, Mungu hawezi kwanza, unajua unahitaji kuokolewa lakini wewe uko hivi, hapana. Mtu anapohitaji kuokolewa, ombi lake inasikika mara moja. Sasa unahitaji kuomba kama Mungu unahitaji kumfahamu Yesu ni nani. Kwa sababu utakapomfahamu Yesu ni nani, utamfahamu Baba ni nani. Kwa sababu hakuna mtu yote amewahi kumuona Baba, si ndio? Lakini Mwana ndiye aliyemfunua Baba. Kwa hiyo unahitaji kumjua nani zaidi? Unahitaji kumjua Mwana. Alafu Mwana ndiye atakayekufunulia Baba. Si umenielewa? Na ndilo jambo la muhimu sana. Kama natamani nimfahamu Yesu ni nani. Watu wamekuwa wakimruka Kristo Yesu, wakienda kwa Baba, lakini kuna wengine wameenda kwa Yesu wamemkataa Baba. Yote ni mitego ya shetani, si ndio? Yote ni mitego ya shetani kwamba Baba ni mkatili, Baba ana huruma, si ndio? Na wengine wamemuondoa Yesu, wamemweka Mariamu. Hiyo ni dhambi kubwa sana, si ndio? Kwamba Mariamu ndiye anahusika kama sehemu ya Yesu Kristo kutupatanisha, lakini in fact Bikira Mariamu hana sehemu kwenye wokovu wa binadamu. Lakini sasa nisiende huko sana, ni somo jingine, lakini nachotaka kuweka ni kwamba Mwana alikuja kudhihirisha. Ndio maana akasema maneno yote ulionipa nimewapa, yote, kila kitu nataka niwafanyie fanye nimefanya. Manake maisha ya Kristo hayakuwa ya Yesu. Maisha ya Yesu Kristo yalikuwa ya Baba aliyekuwa ndani ya Kristo akiyaishi maisha yale. Si mnanielewa? Yaani manake Mwana alitoa hali ya kunyenyekea kwamba aruhusu kila ambacho Baba anahitaji kifanyike ndicho kifanyike. Kwa hiyo alijinyenyekeza kama binadamu, akanyenyekea kabisa ili tu Baba aliye mbinguni aonaye ndiye amuongoze cha kufanya. Kwa hiyo akasema hivi, siyatendi mapenzi yangu, kama vile Bwana alifundishavyo ndivyo nisemavyo. Kwa hiyo hii inatuelekeza ya kuwa Yesu alikuwa katika hali ya unyenyekevu mkubwa sana akidhihirisha tabia ya Baba. Kwa hiyo unapohitaji kumfahamu Yesu Kristo, soma Biblia. Soma Biblia. Biblia ndiyo inakudhihirisha. Ndio maana katika channel hii napendelea sana kuitumia Biblia kama kitu cha kujifunzia nje ya vitabu vingine. Kwa sababu ninaamini hili ni neno pekee ambalo hatuwezi kukuta na makosa. Ni kamilifu, neno la Mungu kamilifu. Sasa mtu anasema kuna makosa mengine, lakini bado neno la Mungu. Hayo makosa hayamfanyi mtu kupotea. Si ndio? Inaweza kama makosa ya utafsiri. Sasa hilo sio kosa la Mungu, si ndio? Lakini neno la Mungu ni kamilifu, si ndio? Neno la Mungu ni kamilifu. Sasa Biblia ndio maana inahitaji tujifunze sana Biblia, na unaweza ukasubscribe ili tuendelee kujifunza neno la Mungu katika chaneli hii. Lakini pia unaweza ukashare ndugu na jamaa. Lakini lengo langu kubwa ninalolenga tufahamu ni kuwa hebu kuanzia leo weka nia, si ndio? Azimia moyoni mwako. Tutakuja kujifunza vitu vingine zaidi hapo mbele. Azimia moyoni mwako kama natamani nimfahamu Yesu ni nani. Huyu Yesu ambaye watu walipomjua walikuwa tayari kuchoma moto, walikuwa tayari kufa, walikuwa tayari kunyang'anywa mali zao, walikubali kuishi maisha ya umaskini ili mradi wamtangaze Yesu. Aliwapa nini? Watu walikubali kuteswa mateso ya ajabu katika ile miaka ya zama za giza. Nadhani siku moja utajifunza unabii. Ile miaka ya zama za giza, miaka 1260, watu wengi zaidi ya milioni 50 mpaka 100 walikufa, walikuwa wafia dini. Kwa nini? Kwa sababu walimjua waliyemwabudu kiasi kwamba hawakuwa tayari kupoteza mahusiano yao, bora wafe kuliko kupoteza mahusiano na Mungu. Nikwambie, ni dini tulionayo wengi sasa kwa asilimia kubwa ni dini kwa sababu tunatakiwa kuabudu, lakini mahusiano yetu na Mungu yametiliwa mkazo kidogo. Ndio maana tunaona uovu mwingi upo katika makanisa.
Kwa sababu gani? Watu wengi hawamjui wanayemwabudu. Ndicho kitu ambacho Yesu aliwaambia yule mwanamke Msamaria. Sura ya 4 ya kitabu cha Yohana mstari wa 22. Hebu tusome hapo. Ndugu yangu, tutajifunza zaidi Biblia. Kwa hiyo usione mafungu mengi. Ni vizuri unapokuwa na Biblia. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 22 anasema hivi: ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Alikuwa anaongea na Msamaria. Yesu alikuwa anazungumza katika nafsi ya Uyahudi. Anasema Wayahudi tunaabudu tunachokijua, nyinyi wa Samaria mpaka wamepotea, mnaabudu msichokijua, kwa sababu ya uovu ulioanza mapema hata kuanzia hata kipindi cha Yeroboamu mwana wa Nebati, si ndio? Ukisoma kitabu cha Samuel cha Wafalme, si ndio? Sasa tunahitaji nini? Tunahitaji kufahamu kuwa tunahitaji kumjua Mungu binafsi, na utamjua Mungu kwa kutia nia wewe mwenyewe kuomba zaidi kumfahamu. Ukweli hakuna atakaye kufundisha theory au nadharia ya kumjua Mungu alafu kwa maelezo mazuri, kwa sababu mimi namjua Mungu na mahusiano na Mungu, kwa sababu ya jinsi mtu alivyoelezea mimi namjua Mungu. Ukweli huo ni uongo. Mimi nakufundisha vitu vitakavyokusaidia wewe kutia nia kumfahamu Mungu, kwa sababu kumfahamu Mungu kwa maana ya wokovu ni inatengeneza mahusiano. Kwa hiyo anasema hivi, kinacholenga mahusiano ni kitu kinaitwa imani, si ndio? Sasa imani inakujaje? Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa mimi ninapofundisha na kufundisha neno la Kristo, hiyo ni kitabu cha Warumi sura ya 10:17 kama unaandika, si ndio? Ya, mimi ninapokufundisha neno la Kristo ninakufanya uwe na nini? Na imani. Alafu imani hiyo uitilie nia ambayo itakuletea nini? Wokovu. Kwa hiyo nina sehemu na wewe una sehemu nyingine. Kwa ndio jambo la muhimu ambalo linaweza kukusaidia kumfahamu Mungu na kupata uzima milele. Ukweli, kuishi duniani na usipate uzima wa milele, bora usingelizaliwa. Moja kwa moja, bora usingelizaliwa. Kwa sababu hakuna faida ya kuishi duniani ukafa ukapotea. Yaani bora usingelizaliwa kabisa. Na Mungu kutupatia nafasi ya kuzaliwa katika dunia ni upendeleo wa pekee, na kwamba sisi tuna fursa ya kuishi milele, lakini bado tumemkataa Yesu. Umenielewa? Hatutaki kumfahamu Kristo, hatutaki kumfahamu Baba ambaye alimtoa mwanae wa pekee. Nadhani tutakuja kujifunza siku nyingine ile somo la kuhusu kumtoa mwana wake pekee. Maana yake nini? Kwa nini kauli ilikuwa ni nzito na alisema Yesu? Kwa hiyo ndugu zangu, tunahitaji kumwamini Yesu, tunahitaji kumjua, tunahitaji kuomba kumjua, kutia nia kwa moyo wote. Unahitaji kumfahamu Mungu, atajidhihirisha. Ndio maana kitabu cha, namalizia na mstari wa mwisho huu wa kitabu cha Yeremia. Tuende kitabu cha Yeremia sura ya 29. Yeremia 29 mstari wa 12, si ndio? Kuna kitu fulani hivi cha muhimu sana ambacho ninaamini inaweza kusaidia. Ni mstari wa 12 sema, nanyi mtaniita mtakwenda kuniomba nami nitasikiliza, nanyi mtanitafuta. Mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa ukitia nia, Mungu ataonekana kwako. Asante, kumbuka kushare marafiki na ndugu na jamaa kuhusu kumjua Yesu, na huu ndio uzima wa milele. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na marafiki ulionao kwenye magroup. Share ujumbe wa kweli, share neno la Bwana na watu wabarikiwe. Unaweza kuwa mkono wa msaada wa neno la Mungu. Jina la Mungu litukuzwe. Amina.